Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninashukuru kila mmoja ambaye anaendelea kuwatch video zetu kwenye YouTube channel ya Darasa la Neno la Mungu. Nashukuru kila subscriber, kila aliyepata nafasi ya kuwatch videos na kusubscribe na kulike na kucomment. Mungu aendelee kuwabariki sana. Tunapokea zote, tunapokea comment, positive comment, tunapokea negative comment. Yote ni kazi ya Bwana. Siamini kama kila mtu ni lazima atakubaliana na kile kitu ambacho nakiongea, lakini kwa njia yote ile naendelea kushukuru kila mtu. Basi Mungu hawabariki sana, hawabariki sana. Kila mara nikipost video mnaochi, tunahubiri pamoja, mna like, mna comment, wengine wananisendia message, wengine wanapiga simu, tunahubiri kwa pamoja. Mungu wa mbinguni atawalipa msipoumia mioyo. Mungu awabariki sana. Sasa kabla ya kuanza somo letu la leo, hebu acha tuombe angalau sekunde 30. Tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa siku nyingine ya leo. Asante Bwana kwa neema hii ya kipekee kabisa, maana tumelala tumeamka ni kwa neema yako. Bariki kila mmoja wetu Bwana, bariki kila atakaye hochi, bariki kila atakayesikiliza, katika jina lako Yesu Kristo naomba haya nikiamini, amen. Aya, basi nakukaribisha tena katika somo letu lingine la siku ya leo. Mungu atubariki sana. Leo nataka niongee na wachungaji zaidi sana, wachungaji ama mwalimu ama mtu yeyote yule ambaye amepewa nafasi na Mungu ili kuhubiri neno la Mungu. Unapopewa nafasi ya kuhubiri neno la Mungu, wewe unakuwa ambassador wa Mungu, unakuwa mwakilishi. Kwa Kifaransa tunasema unakuwa delege ama unakuwa ambassadeur. Kwa hiyo Mungu anapotupea nafasi ya kuhubiri neno, ni lazima tulihubiri neno kama lipasavyo. Kwa hiyo somo langu la leo nataka niseme hivi: wachungaji, semeni ukweli wala msifiche. Wachungaji, semeni ukweli wala msifiche. Hilo ndo somo nataka niongee na wewe mtazamaji wangu kwa siku ya leo. Mungu anapoleta watu katika kanisa, anakuwa amekusudia watu wake waokoke. Kumbuka kwenye kitabu cha Ezekieli, Ezekieli ile ya 18, Biblia inasema hivi: mimi Mungu sifurahi kufa kwa wenye dhambi. Mungu hajawahi kufurahia mwenye dhambi ya kifa. Sababu gani? Anajua nafsi hiyo tayari imepotea. Kwa hiyo Mungu anapoona anatuma mtu kwenye kanisa ambao wewe ni mchungaji, ambao wewe ni mwalimu ama ni mhubiri kwenye kanisa hilo, sasa kila mara unakuwa haufundishi neno ipasavyo, Mungu anakuwa anahuzunika, sababu anajua huyu mtu kuna siku atakufa, na akifa nafsi hiyo itakuwa imepotea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo somo langu la leo nataka niseme hivi: wachungaji, semeni ukweli wala msifiche. Wachungaji, semeni ukweli wala msifiche. Siku hizi kuna siasa ya Injili. Ninaiita siasa ya Injili sababu gani? Sababu watumishi wengi wa Mungu ambao Mungu aliwapaka mafuta kwa kazi ya Mungu wanahama kama wafanya siasa, wanabadilika kama wafanya siasa. Ninamaanisha nini? Wanafata ule upepo wa watu. Watumishi wengi wanafata upepo. Wakiona siku hizi waumini wanapenda kusikiliza sana kwa habari ya ndoa, ya tendo la ndoa, nini na nini. Mahubiri yote yana base huko. Ndio maana unaona wachungaji wengine wengi kabisa siku hizi hata hawawezi kualika mhubiri ambaye anahubiri ukweli wa Mungu. Unasikia mtu wanamlipia tiketi ya ndege kutoka, niseme Tanzania, maana wengi tunaangalia watumishi kutoka Tanzania.
Unakuta mtu anaalika mchungaji haja afundishe kanisa lake kwa habari ya ndoa. Sasa sio vibaya, lakini sikiliza, wale baba zetu ambao waliishi na wamama zetu mpaka sisi tukakomaa, walienda semina gani ya ndoa? Unaona? Kwa hiyo tunaacha neno la Mungu, tunaongea vitu vingine vinakuwa kama comedy. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja wa Marekani, sitamsema jina lake hapa sababu ya usalama wake. Akaniambia wachungaji wengi wanafanya kama comedy, wanafanya kama maigizo kanisani. Yaani mtu anatumia nguvu nyingi na visa na passport ili akuje kufundisha wamama ati jinsi ya kulala na mme wako, jinsi ya kumbembeleza mme wako. What a rubbish is this? Unaona, mambo kama hayo yanalichafua kanisa. Kila nafsi ambayo inakuja kwenye kanisa yako inahitaji ipate neno ya kuipeleka mbingu, ya kukutana na muumba wake. Sikiliza mwana wa Mungu, ingekuwa kama kuoa na kuolewa ni ishu kubwa sana, Yesu angeoa. Yesu angeoa. Lakini kiongozi wetu hakubezi sana kwenye mambo ya ndoa. Lakini wale pia ambao walipewa injili ili kutuambia sisi wakina Paulo, wakina Timotheo na wengine, hatusikia habari za wake zao. Wakina Petro tunasikia tu Petro alienda na Yesu kwa nyumba ya mama mkwe wa Petro akamponya. Stori ya mamake mkwe Petro ikaishia hapo. Lakini siku hizi watu mpaka wanaanza kupanga na budget. Ati mtu akuje huko tu Ulaya, akuje afundishe watu jinsi ya kulala na wake zao, jinsi ya kulala na waume zao, jinsi ya mambo ya ndoa, mambo ambayo haileti chochote kwenye ufalme wa Mungu. Wazazi wetu walishije? Na wewe kabla ya kuona huyo mhubiri, ulikuwa unaishije? Ulikuwa unafanya nini na mme wako? Ulikuwa unafanya nini na mke wako? Biblia inasema hivi kwenye Zaburi ya 127, Mungu asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Inaendelea kusema tena, Mungu asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Ndoa haijengwi na visemi na semina hivi. Inahitaji Mungu, maana kama umemwakilisha Mungu kwenye ndoa, Mungu ana uwezo wa kuilinda ndoa. Basi sikiliza, nataka nisome maandiko haya. Kuna watumishi wengine hawawezi kuongea dhambi. Wao wanaongea tu mambo, utasikia wanakuambia acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Umuulize ni dhambi gani unaongelea? Inawezekana mtu akaja akaacha kitu ambacho sio dhambi, akaacha dhambi. Inawezekana mtu akaendelea kufanya dhambi sababu tu haujamwambia hii kama ni dhambi, akafikiri yuko kwenye halali, kumbe yuko kwenye dhambi. Kwa nataka niongee na wewe mtumishi, nataka niongee na wewe mhubiri kwa siku ya leo. Taka sana kuongea ukweli wa Mungu. Ongea dhambi na jina. Sikiliza maandiko haya, nitakusomea kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya 50 inasema hivi. Nitaanza mstari wa kwanza. Yeremia sura ile ya 50, naanza hebu acha nianze mstari wa pili kwa kuokoa muda. Nitaanza mstari wa kwanza, kumrazi. Neno hili ndilo alilolisema Bwana kuhusu Babeli na kuhusu Wakaldayo kwa kinywa cha Yeremia nabii. Mstari wa pili sasa anasema hivi: tangazeni katika mataifa, mkahubiri na kutweka bendera, hubirini msifiche, semeni Babeli ametwaliwa, Babeli amefedheheka, Merodaki amefadhaika, sanamu zake zimeaibishwa, vinyago vyake vimefadhaika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hapa Mungu anamwambia Yeremia nabii, sikiliza, uongee kwa habari ya Babeli, ongea kwa habari ya Wakaldayo. Anamwambia huu mstari wa pili, ubiri na kutweka bendera, ubiri usifiche, ubiri usifiche, sema Babeli ametwaliwa. Maandiko yanasema hivyo.
Hubiri, usifiche. Watumishi wengi wa Mungu hawaongei ukweli, wanaficha mambo mengi sana. Sasa kwa njia hiyo unamfanya ule muumini anakuwa na utapiamlo wa kiroho. Mimi napendanga kuita utapiamlo wa kiroho ama spiritual malnutrition. Spiritual malnutrition ni unamwaminisha mtu kitu dhaifu, kitu ambacho hakina afya kwa nafsi yake, kitu ambacho hata akifa anaenda tu jehanamu. Sikiliza mwana wa Mungu, Biblia inatuambia hubirini, semeni, msifiche. Hubirini, semeni, msifiche. Maandiko mengi utakuta watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanaongea kwa dhambi ya watu fulani, unakuta wanasema hii ni dhambi, hii ni dhambi. Hebu fikiria kwamba kama Sodoma na Gomora tungeambiwa tu imeunguzwa sababu walifanya dhambi. Sasa ingekuwa kama dhambi ya Sodoma na Gomora haikutajwa hapa, ni nani angejua kama watu walifanya dhambi hii? Ni nani angelijua? Tunaambiwa kwenye Sodoma na Gomora watu walikuwa na wakiana tamaa. Mwanaume anataka kulala na mwanaume mwenzake kama jinsi mwanaume anaweza kulala na mwanamke. Wanawake pia walikuwa na wakiana tamaa, wanataka kulala na wanawake wenzao kama jinsi wanaweza kulala na wanaume. Hebu fikiria kama Mungu asingeweka dhambi hii wazi, tungejuaje kama Sodomi ni dhambi? Tungejuaje kama dhambi ile ndo dhambi? Sikiliza mwana wa Mungu, Mungu akitaka kulikuza kanisa atalikuza tu, hata kama unaongea ukweli, maana ukweli unaumiza, ninaelewa. Ndio maana nimesema watumishi wengi wa Mungu wamekuwa kama wafanya siasa, hawaongei ukweli wa mambo, wanaongea mambo kwa juu juu sana. Hawawezi kuambia waumini ukweli, hawawezi kusema ukweli, hii ni dhambi. Sasa wanazingizia, wanasema unajua kila jambo linahitaji hekima. Sikiliza mwana wa Mungu, kwa maneno hayo utakuja utoe hesabu siku utakufa, utakuja uhukumiwe siku moja. Maana Mungu atakuonesha kwenye Biblia, nimetaja dhambi na jina, wewe unasema ulikuwa unatumia hekima. Mwana wa Mungu, uwe makini sana na neno la Mungu. Nafikiri ndo maana mzee wetu Yakobo alisema hivi, sikilizeni, msiwe walimu wengi. Yakobo alijua kabisa kazi ya walimu ni kazi kubwa, ni kazi ambayo inahitaji kumrepresent Mungu ipasavyo, inahitaji kumwakilisha Mungu ipasavyo. Kwa hiyo Mungu akiweka jambo ndani yako uliseme. Mungu hakuweka maneno haya kwenye Biblia sababu alikosa vya kuweka. Alijua kabisa kuna watu ambao watajitolea kufanya kazi ya Mungu, kuna watu ambao Mungu atawateua kufanya kazi yake, na itabidi wawaambie waumini maneno yote ya ukweli. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia kwenye kitabu hichi cha 50, Yeremia sura ya 50 mstari ule wa kwanza na wa pili, anasema sikiliza Yeremia, useme ukweli usifiche. Sasa siku hizi wahubiri hawawezi kusema ukweli, hawawezi kusema ukweli. Anajua kusuka ni dhambi, anabakia tu kusema mwache dhambi, mwache dhambi. Yule anayesuka usipomwambia kusuka ni dhambi, maana kitabu cha Petro kinakataa, hawezi kujua kama ni dhambi, hawezi kujua kama ni dhambi. Yule ambaye anajikirimu, usipomwambia kujikirimu ni dhambi, hawezi kujua kama ni dhambi, yeye ataona kama ni urembo. Lakini sikiliza nikwambie, maandiko yanatuambia hivi kwenye kitabu kile cha Yeremia, Yeremia 13 mstari ule wa 29, inasema hivi: je, Mkushi anaweza kubadili ngozi yake? Ukisoma kwenye English translation, Mkushi wanamuita Mwethiopia. Je, Mwethiopia anaweza kubadili ngozi yake? Ama chui anaweza kuyabadili madoadoa yake? Na kama anaweza, basi nyinyi ambao mnatenda maovu mnaweza pia kutenda mema. Nini maana yake? Mungu anajua rangi ya Mkushi.
Mungu anajua rangi ya Mkushi ni nyeusi. Mungu anajua Mwethiopia ngozi yake ni mweusi. Hata ukiangalia kwenye Arabic, wanaposema kwa habari ya Kushi wanamaanisha mtu mweusi. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa nimeumba hawa watu kwa fahari yangu mimi mwenyewe, nimeumba hawa watu kwa utukufu wangu mwenyewe, na watakuwa watu weusi. Mungu anajua hivyo. Lakini sisi tunafikiri tukiwaambia ukweli watakimbia. Sikiliza mwana wa Mungu, mtumishi mwenzangu, ni afadhali mtu akimbie ukiambia ukweli kuliko kukukimbia sababu wewe umekuwa ukimdanganya muda mrefu. Mungu atusaidie sana tuongee ukweli. Yeremia anaambiwa, sikiliza, anaambiwa hivi: ubiri usifiche, semeni Babeli atatwaliwa. Umwambie Babeli ukweli, atatwaliwa. Umwambie Babeli ukweli, atatwaliwa. Usimpake pake mafuta. Ni lazima tuongee dhambi na jina. Sawa, unajua uzinzi ni dhambi. Unakaa tu unasema acheni dhambi. Labda yeye ajui uzinzi ni dhambi, ndio maana yuko pale. Haijalishi huyo muumini ni mkubwa ama ni mdogo, umwambie ukweli, uzinzi ni dhambi. Mwanamke kuvaa suruali ni dhambi, umwambie ukweli. Mwanaume kujikirimu ni dhambi, hata mwanamke kujikirimu ni dhambi. Kwa kujikirimu in general ni dhambi. Kila mtu mwambie dhambi zake. Ambia mtu hasira ni dhambi, wivu ni dhambi. Na siku hizi dhambi zingine zote tunaweza kuzitaja, maana tunajua hazitafanya watu wakimbie kanisani. Lakini zile dhambi ambazo zinaweza zikafanya watu wakimbie kanisa hatuzitaji. Kwa hiyo wewe unaangalia sana ukubwa wa kanisa kuliko kuangalia ukubwa wa nafsi ambao unaopeleka jehanamu. Sababu nimekutana na wengi, ukiwaambia kwa habari ya kujipamba na mambo kama ya urembo, anakuambia mbona mhubiri wetu, mchungaji wetu asemage. Naongea na wewe mchungaji kwa siku ya leo, usipowaambia ukweli, nafsi za hao watu utadaiwa. Nafsi ya hao watu utadaiwa. Sikiliza jinsi Mungu anamwambia Isaya pia. Isaya ile sura ya 58. Isaya 58 anasema hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Anasikia maandiko haya. Anasema hivi: uhubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mungu anatarajia unapokwenda kuhubiri, kama unataka kuhubiri kwa habari ya dhambi, usikae tu ukiwaambia acheni dhambi, acheni dhambi. Unawaambia kitu gani? Sema dhambi na jina. Waambie nyumba ya Yakobo makosa yao. Mungu anakusudia kila mhubiri aambie kanisa kosa lao, awaambie kosa lao. Ndio maana Mungu alipomtuma Yohana kwa zile habari ya makanisa 7, kila kanisa linaambiwa kosa lake, kila kanisa linaambiwa nguvu zake, linasemwa na jina kabisa. Nitakwambia tu kanisa moja. Kwa mfano kanisa la Efeso, Mungu anasema hivi: sikilizeni, mmeuacha upendo wenu wa kwanza. Ndo kosa yao. Sasa hawezi kuja tu Yohana aende kuambia kanisa la Efeso, Mungu anasema muache dhambi, Mungu anasema murudilie yeye. Ni lazima uambie upendo wenu ule wa kwanza umepotea, na hicho mnachokifanya hakimpendezi Mungu. Kwa ni lazima kanisa lifike mahali wahubiri, ambieni watu ukweli wa neno la Mungu. Mtakuja muhukumiwe, mtakuja kusamba kwa hizo nafsi. Unaweza leo ukatembea mjini ukaona kanisa limekomaa, ukafikiri umepatia. Sikiliza, kuna njia mbili ya kupata. Unaweza kupata kwa ujanja wako, ama ukapata kupitia Mungu. Mhubiri kupata kupitia Mungu ni pale ambapo unaambia nafsi za Mungu ukweli, sababu hizo nafsi sio za kwako, ni za Mungu. Unaziambia ukweli, zinaumia, lakini tena next Sunday zinakuja. Huwa na uhakika nafsi hiyo imekubali kabisa kutii neno la Mungu. Nafsi hiyo imekubali kwenda mbinguni. Inapondeka kwa neno la Mungu, lakini tena inakuja. Mungu anapenda tuambizane ukweli. Wana wa Mungu, tuongee ukweli ya Mungu. Tusifiche maneno. Wewe mhubiri, watu wanaenda kuimba praise and worship na vimini, unarizika. Watu ambao wanahubiri kwenye madhabahu wamejipamba mwili mzima, hakuna utukufu wa Mungu. Wameweka makucha bandia kama ndege, hakuna utukufu wa Mungu. Huyu ameacha mwanaume, huyu ameacha mwanamke, hauwezi kuambia ukweli. Unakaa tu unawafinyafinya pale. Mungu atakuhukumu vibaya sana. Mungu alimwambia Yeremia hivi. Hebu acha tusome maandiko haya kwenye kitabu cha Yeremia. Sikiliza maandiko haya kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 6. Yeremia sura ya 6 na mstari wa 14. Sikiliza maandiko haya. Biblia inasema hivi: wameliponya jeraha la watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Unasikiliza maandiko haya. Mstari wa 15 inasema, je, walitayarika walipokuwa wameenda wameuandaa machukizo? La, hawakutayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao, wakati nitakapowajia wataangushwa chini, asema Bwana. Nasikiliza maandiko haya. Naongea na wewe mhubiri, uwe mwinjilisti, uwe shemashi, uwe mchungaji, uwe nabii, uwe nani, mtu yeyote unayepata mahubiri, unayehubiri kanisani ama mitandaoni, popote pale ambapo Mungu amekupea nafasi ya kuhubiri neno, ongea neno wazi. Ambia watu wa Mungu kweli. Mungu anasema hivi, sikiliza. Watu hawa wanaponya watu wangu majeraha kwa juujuu tu, wakiwaambia amani. Yaani ni kama mtu ambaye mtu ni mgonjwa, ameumia, ana vidonda, kisha wewe unakia tu unapiga piga hivi. Mtu akitaka kutibu kidonda kwa ule mganga wa kweli anayejua kusukua kidonda, uwaga anasukua mpaka damu inatoka, kidonda kinabakia white, kisha anaanza mwanzo. Sababu kidonda kile kitajipea ngozi chenyewe kikisha kuwa safi. Lakini ukiwa unaosha kidonda kwa juujuu, unakuwa unapaka tu uchafu, hausaidii ule mgonjwa. Kinyume chake unaendelea kuweka uchafu, unaendelea kuweka bakteria kwenye kile kidonda. Ni lazima usafishe kidonda, bakteria zitoke. Ataumia ndiyo, lakini kidonda kitapona. Ni sawasawa na kanisa. Ongea ukweli, wataumia, lakini utaponya mioyo. Sijui kama kuna kwanga nafasi ya kushukuru watu mbinguni. Watakushukuru wakiona wanaingia mbingu, lakini watakulaani wewe na ukoo wako wote. Ikiwa kama walikaa na wewe miaka 5, mwaka mmoja, miezi, hauambii kwa habari ya dhambi zao. Unabakia tu unajifinyafinya pale, unaona watu wanaongezeka, wanafurahi, wanasema asante Mungu. Sikiliza, Mungu anasema hivi, kwa aliyepewa vingi kwake kutadaiwa vingi. Sijui kama maandiko hayo unayajua. Na aliyepewa vichache kwake kutadaiwa vichache. Kwa hiyo kila mtu atatoa hesabu huko. Asante Mungu, umenipea vingi. Unaona, una uhakika unawaambia ukweli. Tatizo ni hapo ambapo hauwezi kuwaambia ukweli wakati mke wako wewe mwenyewe anajipamba kuliko Yezebeli. Mchungaji, utasemaje ukweli? Maana unajua ukisema ukweli kanisani kwa habari ya mapambo, watakwambia mbona huoni mke wako? Kwa hiyo ni lazima kwanza uhubiri injili nyumbani mwako, mke wako kwanza akuelewe. Lakini sababu ya hofu ya mke wako hawezi kusema ukweli.
Sababu ya hofu ya wasichana wako hawezi kusema ukweli. Wasichana wako wanazinzi, wanazini, wamama wachungaji hawaeleweki, wanajipamba, wanatukana watu, wameweka makucha kama ndege. Sasa wewe unakaa kimya. Sikiliza, utadaiwa. Utadaiwa. Mungu anamwambia Yeremia kwenye kitabu kile, Yeremia sura ya 50, anamwambia sikiliza, sema ukweli usifiche. Useme ukweli usifiche. Na Paulo alilijua hilo. Wa mitume wote, manabii walijua hiyo. Ndio maana unaona Paulo kwenye nyaraka ile anawaambia Wagalatia kwenye ule mstari wa sura ya 5, sura ile ya 5 ukianza pale mstari wa 15 ukishuka pale, anawaambia sikilizeni, watu wa matendo kama haya hawataingia mbinguni. Lakini ukienda tena Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 9, Paulo anawaambia makosa. Sikilizeni, wazalimu hawataingia mbingu, wala wafiraji hawataingia, walevi hawataingia. Kwa hiyo wewe unafikiri una hekima kumliko Paulo? Wewe una hekima kuliko Petro aliyesema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Sasa sababu ya hekima yako nyingi umeongeza neno. Umesema maandiko yanasema kusiwe tu. Nimeangalia translation zote za Biblia, hakuna mahali wanasema kusiwe tu. Lakini sisi sababu ya kuogopa tusikimbiwe na watu, sababu ya kuogopa fujo isiingie kwenye ndoa zetu, maana wake zetu wanajipamba kuliko Yezebeli, tunasema Biblia inasema kusiwe tu, yani ujipambe lakini siwe sana. Sikiliza mwana wa Mungu, ujanja huu tunaweza tukaufanya hapa chini ya jua, lakini ukifa ujanja unaisha. Unaweza ukatengeneza maandiko ya fiti unachokitaji. Unaweza ukavuruga vuruga maandiko ili ya kufaidi wewe. Kasema Biblia hapa inamaanisha kusiwe tu, kusiwe tu. Sawa, tukakukubali kusiwe tu. Lakini kama Biblia haijaandika hivyo, andiko ile la kusiwe tu utaenda kulitolea hesabu. Utaenda kulitolea hesabu. Maana maandiko yanasema tusiongeze wala tusipunguze. Mungu atubariki sana. Wana wa Mungu, nilitaka niongee na nyinyi kwa siku ya leo. Na wewe muumini, sikiliza. Mahali unapokwenda kusali, una invest umilele wako. Sijui kama unafikiria hivi. Kila mahali unapokwenda kusali, unasema hivi, hapa nina invest umilele wangu. Nina invest nafsi yangu. Ninakuja kuilisha nafsi yangu ione uzima wa milele. Jipe muda wa kusoma Biblia. Na wengine hata wameshasoma Biblia, wameelewa mhubiri anaongea uongo, mtumishi hawaambii ukweli. Anasema unajua sio mtumishi atakawapeleka mbinguni. Ni kweli sio mtumishi atawapeleka mbinguni, lakini sikiliza nikwambie, kila mhubiri ana sehemu kubwa anayochangia kwenye maisha yako. Ana sehemu kubwa. Maana ninajua wengi ambao walikuwa wanasema kusuka ni dhambi, mapambo ni dhambi, kujikirimu ni dhambi. Ninawajua wengi. Lakini tangu walipohama makanisa na kwenda kanisa zile za magugu na ngano, kila ambacho walikuwa wanasema ni dhambi kwao kwa leo imekuwa sio dhambi. Unaona gisi mhubiri yuko na influence. Mhubiri yuko na influence. Sababu kila neno linalotoka linakuwa na energy, linakuwa na nguvu. Mtu akitoa neno linakuwa na impact kwenye maisha yako. Kama halikujengi basi litakubomoa. Ninajua wengi ambao walikuwa wanasema hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi. Kwa siku ya leo, tangu walipoenda kwenye makanisa ambayo haifundishi dhambi, haiongei kwa habari ya kukemea dhambi, wameanza kukubali tena. Wanasema hii si dhambi, ni wewe tu unafikiria vibaya. Unaona? Kwa hiyo nakushauri wewe muumini mwenzangu, nakushauri sana popote ulipo, ukiwa hapa Australia, ukiwa Marekani, ukiwa Tanzania, ukiwa Congo, ukiwa Burundi, ukiwa everywhere, popote ambapo utaochi video hii, mahali ambapo unaenda kusali, mahali ambapo unaenda kutoa sadaka yako, uwe makini na mafundisho ya hapo. Chunguza sana wanachokifundisha.
Chunguza sana wanasimamia kitu gani, uchunguze sana. Maandiko yanasema hivi, palipo na hazina yako ndipo palipo na moyo wako. Yaani palipo na store yako, mahali ambapo umefocus sana, nafsi yako itakuwa hapo. Ukifocus sana na kanisa hiyo, of course nafsi yako itakuwa hapo. Utaamini mchungaji, utaamini mwinjilisti, utaamini kila kitu, maana hapo ndipo palipo na moyo wako. Chunguza sana maandiko kabla hujafa. Sikiliza, kumbuka hili litakusaidia sana. Hakuna nafasi ya kusoma Biblia ukisha kufa. Nafasi ya kusoma Biblia ukisha kufa haipo. Ukifa ni hukumu. Mungu atusaidie sana. Mtumishi mwenzangu, zingatia haya ninayoongea kwa siku ya leo. Sema ukweli, usifiche. Kama kusuka ni dhambi, waambie ni dhambi. Atakayetoka atoke, lakini ponya nafsi yako. Kuna mtu mmoja pale ambaye anataka umwambie kusuka ni dhambi na aache. Ukisoma Biblia mzima, Biblia inasema Mungu anatafuta mtu mmoja. Mungu angalii watu wengi, anatafuta mtu mmoja. Kuna mtu mmoja pale ambaye anataka umwambie, sikiliza, kujikirimu ni dhambi, kubleach skin ni dhambi. Anasubiria umwambie ataacha. Lakini wewe sababu ya hofu, sababu ya uoga, sababu umefanya injili inakuwa siasa, unakaa kimya. Kuna mtu ambaye anasubiria kumwambia uzinzi ni dhambi.